Jumatatu ya leo Mei 18, 2020, Spika wa Bunge la Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amefanya mkutano na waandishi wa habari na leo amefafanua kuwa mara kwa mara Mheshimiwa Mbowe amekuwa na desturi ya kumjibu Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kauli za kejeli punde tu Mheshimiwa Rais anapokuwa amemaliza kulihutubia taifa, na kwamba yeye kama spika hafurahishwi na tabia hiyo ya Mheshimiwa Mbowe. Nimnukuu Job Ndugai anasema, Freeman Mbowe, ukimdharau rais wetu umetudharau sisi wote. Kufanya kazi na sisi itakuwa ngumu sana kwa sababu yule ndio kiongozi wa nchi. Jiepushe sana na njia hizo unazoendelea kwa sababu hazikusaidii. Anasema pia uchumi umeharibika, watalii hawaji, lakini kwa sasa watalii wanaenda nchi gani? Hata nchi jirani kuna mtalii gani anaenda? Hamna sehemu anaenda. Hili ni tatizo la dunia, halijaletwa na mtu. Sasa kwa nini unabeba nongwa kila wakati kuzungumzia kana kwamba kuna jambo fulani ambalo limeletwa na kundi fulani la watu? Sio sawa. Akamalizia tena na kusema jaribu kutoa boliti lililopo kwenye jicho lako kabla hujaona vibanzi vya wenzako kwanza. Kama utarudi kugombea ubunge, basi wakikuchagua ujue uwe mwakilishi wa kweli, usije kuwa mtoro kama ambavyo imekuwa kwenye bunge hili na aliyokaa nyuma, kwa sababu sio haki kwa wapiga kura wako. Na hata wakati huu wa lockdown hatuoni mabunge wenzetu yakifanya kazi. Yeye anataka lockdown ya bunge. Ukifanya hivi ina maana serikali imeparalyze, na serikali ikiparalyze faida yake hakutakuwa na uchaguzi, na ndiyo shida ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, anaogopa uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu. Nimpe tu ushauri, uchaguzi upo pale pale, na kwa mwenendo huu simuoni akirudi bungeni. Hayo ni maneno ambayo yamefunguka leo Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Tanzania, wakati akifanya mkutano na waandishi wa habari siku ya leo.